Mashavu ya uke. Kuna mtu alinibishia kwenye makala ya nyuma nilipoongelea swala la kwamba ukiwa unasafisha uke natakiwa kugusa mashavu ya nje au makubwa, then unakuja unagusa madogo. Alinibishia, akaja inbox nikamuelewesha, lakini alichonishangaza ni kwamba hajui tu kama kuna mashavu pia makubwa na madogo. Ndio alichonishangaza. Na nikashangaa kwa nini ulikuwa unabisha wakati hufahamu. So mtu ameelekezwa na kungwi, ameelekezwa na nani huko, taarifa hajazifanyia, hajazifuatilia, hana report kutoka kwenye research yoyote, anakuja anaeleza hapo. So sio kwa lengo la kumkosoa, lakini kwa lengo la kuwekana sawa. Kama huyafahamu mashavu ya uke, angalia hii picha nimekuonesha hapa, yameonekana. Makubwa yanaitwa labia majora, madogo yanaitwa labia minora. Ni ngumu sana kwa mwanamke kuyaona kwa sababu ili ayaone inabidi ajikunje. Akijikunja kiwepesi, I mean akijikunja ili kutizama, manake anatanua zaidi. Akitanua yanakuwa kama nayo yanakuwa exposed. Kwa hiyo yani yanakuwa flattened. Kwa hiyo yanakuwa hayaonekani vizuri. Lakini akiwa amekaa tu kawaida, labda atumie kioo ndo anaweza akayaona. Kuna wale ambao yanaonekana vizuri, kuna wale ambao hayaonekani vizuri. Sasa nakuachia swali. Kwa experience yako unadhani mashavu yapi yanapendwa na jinsia kama ya kwangu? Wanaume wengi wanapenda mashavu yapi? Niambie kwenye comment. Share makala hii na rafiki. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.